Njoo Mwanzo 26. Biblia inasema na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi, hata akawa mkuu sana. Usisahau picha yako ya greatness. This is your year of greatness. Isaka alianza kidogo kidogo, alianza kwa kupanda mbegu. Mungu anamwambia usiondoke mahali hapa, kaa wewe mahali hapa, nitakubariki na nitafanya imara kiapo changu nilichomwapia baba yako Ibrahimu. Nitakubariki mwaka huu. Isaka akapanda mbegu, akavuna kipimo kimoja, vipimo 100 kwa kila kipimo kimoja alichopanda. Kama alipanda gunia moja, kila gunia ikaleta gunia 100. Oh, mwaka unaofuata kama alipanda gunia 20, ikawa ni 20 mara 100. Akazidi kustawi hata akawa mtu mkuu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mtu mmoja nipe tafsiri nyingine.
Tafsiri ya neno inasema Isaka akawa tajiri, mali zake zikaendelea kuongezeka mpaka akawa tajiri sana.
Ndio. Isaka akawa tajiri, mali zake zikaendelea kufanya nini?
Mali zake zikaendelea
Mali zake zikaendelea kuongezeka.
kuongezeka mpaka akawa tajiri sana.
Rafiki, mali zako hazitapungua mwaka huu katika jina la Yesu. Kwa sababu kama zinaendelea kupungua huwezi ukaja kuwa mtu mkuu. Lazima ziendelee kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeanza Januari, wewe umeamua kufanya biashara ya pikipiki, una pikipiki moja, huwezi ukamaliza mwaka huu bado una pikipiki moja. Pikipiki zako lazima ziongezeke katika jina la Yesu. Mwenye biashara ya bajaji, bajaji lazima ziongezeke katika jina la Yesu. Mwenye biashara ya magari, magari lazima yaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Mwenye biashara ya kupangisha nyumba, lazima nyumba unazopangisha ziongezeke katika jina la Yesu Kristo. Duka lako lazima likue. Mali ya Isaka ikaendelea kuongezeka. Haisemi ilikuwa inapungua, iliendelea kuongezeka. Ili uwe mtu mkuu lazima mali iongezeke. Kwa hiyo mwaka huu Bwana ametupa neema ya mali kuongezeka. Hii ina maana viwanja vitaongezeka. Hii ina maana fedha yako itaongezeka. Kiwango unachoshika kitaongezeka. Mzunguko kwenye biashara yako utaongezeka. Na ili iongezeke, wateja wanaongezeka. Na kiwango cha wateja kinaongezeka. Sema amen. Nipe tafsiri nyingine.
Tafsiri ya Good News Bible
Ndio.
inasema he continued to prosper and become a very rich man.
He continued to prosper and became a very rich man.
Yes.
He continued to, did you hear that? Aliendelea kustawi. Aliendelea kustawi. Anasema, oh, wewe unajidai tu, hilo duka lako linaweza na lenyewe likapata hasara na lenyewe likarudi nyuma. No, utaendelea kustawi. Nasema utaendelea kustawi katika jina la Yesu Kristo. Until you become a very, not only a rich man, a very rich man. Hallelujah.
Amen.
Did you hear that word of God? Ulisikia hilo neno lakini? This is what happened to Isaac and what's going to happen to you. Hii ndio iliyotokea kwa Isaka na ndiyo inayokwenda kutokea kwako. Rafiki, huu ni mwaka wako. Nasema huu ni mwaka wako. Huu ni mwaka wako. Sema amen. Tuna tafsiri nyingine?
Ni ya neno inasema,
Ndio.
basi huyo mwanamume
Huyo mwanaume.
akawa mkuu na kuendelea kusonga zaidi na zaidi, akaja kuwa mkuu mpaka akawa mkuu sana.
Huyo mwanaume.
Like that. Huyo mwanaume akazidi kusonga. They were expecting Isaac afanye na backward movements. No. Wanaona tu anazidi kusonga. Walitarajia watamwona anarudi nyuma kidogo, hakuna kurudi nyuma. Wanamwona anazidi kusonga. Anazidi kusonga, anazidi kusonga. Hata akaja kuwa mtu mkuu, akaendelea hata akaja kuwa mtu mkuu mno. Rafiki, endelea kusonga mbele katika jina la Yesu. Nasema endelea kusonga mbele katika jina la Yesu. Tafsiri zimeisha. Kuna nyingine?
Amplified.
Amplified.
And the man became great and gained more and more until he became very wealthy and distant.
And the man became great and gained more and more and more until he became very great. Na mtu huyu akawa mkuu, akaendelea tu kupata mali na kupata na kupata. No losing, no, only gaining. The man was only gaining. Waliangalia maisha yake. He was gaining consistently. Anaendelea tu kupata. Rafiki, unatoka hapa, unaenda Mbeya, unachukua biashara, unarudi hapa, unatengeneza 300,000. Unaenda tena, unarudi hapa, unatengeneza 450,000. Unaenda tena, unarudi hapa, unatengeneza 600,000. Wanasema wewe angalia, maisha yana milima na mabonde. Sema no, kwangu hakuna milima na mabonde, kuna mbele tu, kuna kwenda mbele tu, kuna kwenda mbele tu. Sema amen. Kwa hiyo nikwambie, hata kama utakuwa unapata faida ya 50-50, utaishia kuwa mtu mkuu. Kinachowaumiza watu ni kugain na kulose. Unapata, unapoteza, unapata, unapoteza. Lakini kama unapata na ukaendelea kupata na kupata na kupata. So Isaac, the Bible says, he gained more and more, and he continued gaining. Wow, what a life. Rafiki, that's a life of greatness. Hayo ni maisha ya ukuu. Upako wa ukuu unapokuja juu ya mtu, anaanza kuishi namna hiyo. Anapata tu. Anapata tu. Hallelujah. Anapata tu. Endelea kupata katika jina la Yesu.
King James inasema, and the man waxed great, and he went forward and grew until he became very great.
Ndiyo. And the man waxed great. Mtu huyu akawa mkuu, and went forward. Akaendelea mbele. Hebu sema forward. Mwaka huu ni mbele tu. Ni mbele tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huu mwaka jambo la kukushangaza ni kuona umerudi nyuma. Ukiona unaenda mbele, jua that's your normal kwa mwaka huu. Hiyo ndio hali yako ya kawaida kwa mwaka huu. Jambo la kutarajia mwaka huu ni forward movement only. Ni kwenda mbele tu, mbele tu, mbele tu, mbele tu, ni mbele tu, hakuna kurudi nyuma. Maneno haya yanatimia katika maisha yako mwaka huu katika jina la Yesu. Nasema maneno haya yanatimia kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Yanatimia kwenye afya yako kwa jina la Yesu. Yanatimia kazini kwako katika jina la Yesu. Yanatimia katika kila linalokuhusu kwa jina la Yesu. Katika uzao wa tumbo lako maneno haya yanatimia katika jina la Yesu Kristo.